Makanisa hawamfunui watu tu, ni kwaya. Shangwe haleluya, shangwe haleluya, bariki bariki, inua, lakini hawamfunui.
Rukia.
Rukia Bwana, rukia, rukia, rukia.
Rukia.
Wanaimba tu kwa kanisa, lakini hawamfunui.
Hawamfunui.
Huyu hana shida na nyimbo, hana shida na nyimbo, atawanyorosha awaache na kwaya. Si nitakuonyesha vile amewanyorosha makanisa ya Rare, akawaacha na kwaya na kutoa zaka na sadaka. Afadhali hata mkule maadazi. Kwa nini? Amewadanganya, mko kwa kwaya, mnatoa pesa na jehanamu inawakodolea macho. Kwa nini? Msomaji, soma.
Mwalimu, Inasema 16:13 Ufunuo.
Inasemaje? Hey!
Inasema nikaona roho tatu za uchafu.
Kumbe ni ngapi?
Ni roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura katika kinywa cha yule njoka.
zikitoka Joka tumeona ni Ibilisi na shetani.
Na shetani.
Kumbe zinaanza kwa alafu na nani?
joka, na kinywa cha yule mnyama Na kinywa cha yule nabii wa uongo.
Kumbe wangapi?
Watatu.
Joka, mnyama Nabii wa uongo.
mnyama, na nabii wa uongo.
Nguvu zingapi?
Tatu.
Zinatawala na zinafanya kazi Kumbe Rare wanadanganywa na nguvu ngapi?
duniani duniani. Tatu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, Ukiwauliza hawajui, lakini wako kanisani wanasema tuende kanisani Sadi, tuende kanisani Sadi, na una habari.
ya njoka, ya mnyama, ya nabii wa uongo.
Sasa tutamfunua huyu ni kuonyeshe anavyofanya kazi. Sasa wakati ambao msomaji, 4:7 Wakorintho wa kwanza, Paulo wakati alipokuwa hai alikuwa anapambana kuhubiri Injili, lakini huyu hataki wale wanahubiri Injili ya kweli, anawatafuna.
Mwalimu,
Hataki kuona Wakristo wa kweli, anataka kuona tu Wakristo wa uongo ni marafiki zake, hawaulizi. Waislamu hawaguzi, Wahindi hawaguzi, lakini ukiwa Mkristo wa kweli anakutafuna, anakutafuna vibaya sana. Msomaji, soma tusikie.
Mwalimu, Maana ni nani?
We soma vizuri.
Inasema
Wakorintho wa kwanza 4:7.
Wakorintho wa kwanza 4:7. Inasema, Maana ni nani aliyekupambanua na mwingine?
inasemaje? Wewe unasoma vitu zako 4:7 ama soma 9.
9 inasema.
Inasemaje?
Inasema maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho wa mwisho mwisho watu waliohukumiwa wauawe.
na maana nadhani ya kuwa mitume mitume wa kama Kumbe watu wote ambao ni mitume wa mwisho wamehukumiwa fanyaje?
Wauawe.
Nani anawaua? Huyo Serikali yake.
mnyama.
Serikali yake hataki watu wa Mungu duniani, anawaua. Msomaji, 11:36 kitabu cha Waibrania.
Mwalimu,
Sikiliza vile alivyofanya, alafu tuwekewe hapa nikuonyeshe, usije ukafikiria ni maneno ninaongea. Saa hii anawauaje watu walale? Nitakuonyesha vile amewatafuna watu walale wakiwa makanisani, wakiwa misikitini, wakiwa katika nyumba za ibada, wametafunwa. Huyu hakuli sukuma, anakula nyama za watakatifu, kwa maana anaongozwa na nani? Shetani, yule joka. Soma tusikie.
Inasema Inasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka, na mapigo, naam, Kwa mafungo, Na kwa mapigo, na kutiwa gerezani.
Hey! kwa dhihaka na mapigo, hey! hey! ndio, Walifanyaje?
Walipigwa kwa mawe, mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga.
walipigwa kwa alafu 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 Kumbe zamani huyu ufalme wale wa Kristo wa zamani aliwaua, si ndio?
Kweli.
Tuwekee hapa uone vile waliuawa. Alafu sasa nikuonyeshe anavyofanya kazi yake kwa sasa. Kesho msisahau tutakuwa pale wanauzia mchanga pale barabarani. Tunaanzia saa 9. Kwanza tunaanza na uchaguzi. Waislamu wamepotea. Qurani sio kitabu cha Mungu. Muhammad sio nabii ya Mungu. Alafu Uislamu sio dini ya Mungu. Kesho wai mapema. Wai mapema. Soma hiyo. Okay. Sasa naomba twende mbele.
Whom seek ye? Jesus of Nazareth.
Twende mbele, twende mbele. Next, next, next. Nikuonyeshe huyu mnyama. Simama hapo. Boss, nisaidie Matendo ya Mitume 7:59. Ndio hii sasa. Tunasoma pale, tunathibitisha.
Soma usikie.
Inasema 7:59.
Inasemaje? Matendo ya Mitume.
Inasema wakampiga kwa mawe Stefano,
Wakampiga Stefano kwa mawe.
naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Akasemaje? Ndio. Kwa hivyo utawala wa Kirumi, mtu wa kwanza kupigwa mawe ni nani?
Stefano kwa mawe.
Akapigwa. Weka tusituone. Mtu wa Mungu. Sikia. Sikia. Hebu niposie hapo. Mtu wa Mungu aliyejaa kweli. Hebu nisaidie 6:9 Matendo ya Mitume. Stefano kwa kusema kweli, dini za wakati huo walikuwa wameungana na serikali, kama vile dini za sasa wameungana na serikali. Ukisikia WCC ni makanisa yaliyo na umoja na wameungana na serikali. Alafu kuna kitu wanasema inaitwa interfaith. Hata hapa Rare iko, si ya Mungu, si ya Mungu, ni maadui wa Mungu ambao wanaungana na serikali. Wanakuitia ka municipal akuja kutoa mahali unahubiria, wanakuitia polisi, lakini wanasema ni Wakristo. Alafu wewe umekuja kuhubiri Injili, alafu wanasema usiweke nje ya duka yangu.
Usihubiri hapa.
Alafu wanasema mimi ni Mkristo. Unashindwa ni Mkristo gani ambaye anawazuilia wajumbe wengine wasihubiri? Unaona? Ni kwa sababu gani? Wameungana na serikali ya sasa ambaye mwenyekiti ni shetani. Sasa wakati wa zamani waliungana na wakakubaliana Stefano apigwe mawe. Kwa nini? Soma tusikie.
Inasema 6:9.
Hey! Matendo ya Mitume.
Inasema hivi, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mauru na wa Kirene na la Waiskanderia na la Wakilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima ya huyo Roho aliyesema naye
Hey! Sinagogi la Mahuru la Wakirene. Hey! Wakafanyaje? Alafu hey! Aliye. Kwa hivyo Stefano alikuwa mjumbe wa nani?
wa Mungu.
Lakini masinagogi walikuwa wameigiza mapokeo, kama vile leo madhehebu ya leo yameigiza nini?
Mapokeo
Ni maadui wa wajumbe wa nani?
wa Mungu
Ukiwa mjumbe wa Mungu saa hii, hakuna dhehebu linaweza kukubali. Hakuna dhehebu linaweza kukubali wewe, labda ukubaliane na uasi wao. Wakampiga Stefano kwa Twende kwa wengine, twende.
kwa mawe.
Msomaji, kwanza nisaidie wa Timotheo wa pili 4:6.
Mwalimu,
Usifikiri makanisa ya leo kuna ukweli. Wameweka makanisa hayo kwanza wanyonye pesa zenu, alafu wawadanganye. Kwa nini? Wamekubaliana na sheria za mnyama. Badala wafunue mnyama, wanaungana naye. Sasa unawezaje wewe ati wewe ni mjumbe wa Mungu umeungana na shetani? Inawezekanaje? Haiwezekani bana. Msomaji, soma.
mwalimu, kwa maana mimi sasa
Paulo anasema, wakati Paulo anaandika barua hii, anaandika akiwa jela. Ndio naona katika nyaraka za Paulo anasema Paulo mfungwa wa Kristo, kwa maana anaandika nyaraka zake akiwa jela. Nani amevuka yeye? Ufalme huu ambao mwenyekiti ni shetani.
Msomaji alimwandikia Timotheo aje?
Mwalimu akamwambia, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Hey! Safi. Twende.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Mwendo, imani, alafu ati hey,
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile.
ya atanipa. Kumbe alilinda nini? Alilinda imani.
Imani,
Kwa hivyo mnyama huyu huwa anataka kuondoa nini?
imani, imani,
Paulo akalinda, mnyama anataka kuondoa.
imani.
Sasa alilinda imani yaje? Tuwekee mtesie, tuwekee. Paulo alikufaje? Paulo alikufaje? Twende next. Next, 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 next.
Na sheria za Mungu, sheria peke yake.
Twende next, next. Next, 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 na utoe sauti.
Lakini ngoja kidogo.
Next, next, toa sauti.
Urumi baada ya
Simama hapo. Ni kama hata umepita. Rudi nyuma. Ni huku. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Hii ni gani? Ah, twende mbele, twende mbele. Tena. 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 Ah. Hapana, kuna mahali kuna kitu inaruka hapo. Ama imekuwaje? Nataka mahali ya Paulo tu. Imekaa shakara bagara sasa. Haya, rudi tena. Tena. Ni kama hiyo laptop ndio iko na shida. Sasa twende tu hivyo mpaka tuione. Haijaweka kwa utaratibu. Twende tu. Twende tena, tena, tena mpaka nikwambie. Hapo. Sasa Paulo anapoandika barua kwa Timotheo, anamwambia Timotheo, naomba uilinde imani. Mimi imani nimeilinda. Sasa jana tukifunga hapa tuliachana tukisema watu wote wanakuja kusikiliza hapa wako tayari kulinda imani hata kwa kufa. Msomaji, hebu nisaidie 2:10 Ufunuo wa Yohana.
Mwalimu,
Msicheze bwana. Usidhani ya kwamba kwenda mbinguni ati ni kwa sababu naenda kanisa mnaiba yawe yawe. Kuna kutetea imani. Soma usikie.
inasema usiogope mambo yatakayokupata.
Ndio. Ehe.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
Ehe. Ili muwe
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
aha. Kwa hivyo kuna vitu lazima tuwe waamini mpaka ndio tupate taji ya weka tuone.
Waaminifu kufa uzima.
Paulo akasema mimi sitaogopa wale wanaua mwili, naogopa yule ambaye anaweza kuua watu katika jehanamu. Sasa kitu gani kinaingia hapo? Nataka nikuonyeshe. Kuna kitu inaitwa kuua mwili na kuna kitu kinaitwa spiritual death. Spiritual death ni tofauti na mwili kuuawa. Weka sauti.
Citizen found guilty of treason against the majesty of Rome die by the axe.
Pause. Tumekupata uko guilty kwa kuhubiri kinyume na Roma, na sasa umehukumiwa kuuawa kwa kukatwa kichwa na shoka. Akasema imani nimeilinda, kazi nimefanya. Msomaji, hebu nisaidie 26 Matendo ya Mitume.
Mwalimu,
Paulo alikuwa anapelekwa mahakamani. Jaji mwenyewe mwenye anaamua kesi anamwambia, he Paulo, kusoma kwako kwingi kumekufanya wewe kuwa wazimu. Unataka kuniambia kwa maneno machache hivi, unataka kunifanya kuwa Mkristo? Anasema si wewe peke yako, hata wote wanaosikiliza kesi hii wawe kama nilivyo. Paulo anaposema nimefanya kazi, ni kweli, Amefanya kazi jela, amepelekwa jela, amefanya kazi. Amefanya kazi sokoni, amejadiliana na watu masinagogini. Sasa anasema hata nikifa, mimi ni shujaa wa imani. Mimi ni shujaa wa imani. Msomaji soma hiyo.
Inasema, kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua.
Twende. Hey! Twende. Hey! Ehe. Twende.
Kwa maana jambo hilo alikutendeka pembeni.
Ehe. Haikufanyika pembeni.
Mfalme Agripa,
Mfalme Agripa, je,
je, wamwamini
waamini manabii?
manabii?
Safi.
Najua ya kuwa wawaamini.
Najua ya kuwa unawaamini.
Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Akamwambiaje? Ehe.
Paulo akamjibu,
Akamwambiaje?
akamwomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi,
Ndio. Si wewe tu. Wawe aha.
isipokuwa vifungo hivi
Bas, lakini si kwa kufungwa, lakini wawe na imani kama niliyo na.
niliyo nayo.
Haya, weka tuone. Paulo akasema sitaogopa wauao mwili. Ehe. Roma ilisababisha Danieli anasema alizimia akagojeka siku kadhaa wa kadhaa. Angalia. Roma usicheze. Roma ni hatari. Utawala wa Kirumi ambao unatawala dunia saa hii. Bas, 20, hebu nisaidie 10:28. Kitabu cha Mathayo. Yesu alisemaje? Wewe unaweza ukaogopa ama ukahurumia Paulo kwa kukatwa kichwa. Paulo si wa kuhurumiwa kwa kukatwa kichwa, maana ni shujaa aliyelala. Watu wa kuhurumiwa ni nyinyi. Watu ambao wako lale saa hii, maana wamekufa kifo kibaya, wameuawa na Roma ya sasa, ambaye Roma ya sasa haiwakati kichwa bali inawaua spiritual death. Tawaonyesha. Soma tusikie.
Inasema, msiwaogope wauao mwili,
Inasemaje? Msiogope wauao mwili,
wasiweze kuiua roho.
wasiweze kuiua roho.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Hey! Ndio naona Paulo akaweka kichwa kikafanyaje?
Kikakatwa, kikakatwa
Kichwa kikafanyaje? Kwa sababu alielewa maneno ya Mwokozi.
ya Mwokozi, mwili
Wasiogope wauao, bali waogope yule anaweza kuweka watu wapi?
jehanamu.
Jehanamu. Sasa watu walale wanaogopa kukatwa kichwa, lakini hawaogopi jehanamu. Jehanamu watu wataendaje? Kwa kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa Roma nitakuonyesha. Hebu tuweke next. Tuonyeshe watu hapa kwa nini Roma ni mbaya.
Basi mpendwa,
Twende bere. Bere. Twende bere. Twende bere. Twende tena. Twende tena. Simama hapo. Petro alisulubishwa kichwa kimeangalia chini, miguu imeangalia juu. Kwa nini? Hata yeye hakuogopa wauao mwili, aliwashuhudia ukweli. Wakamwambia, wewe tutakusulubisha. Akawaambia, msinisulubishe kama Yesu, nisulubisheni miguu yangu ikiwa juu, kichwa changu chini. Kwa nini? Hebu sikia. Tuweke.
Who is that man? I think he is their leader, a man called Peter. He escaped us before.
Tuliza. Waliposikia hayo wakasema, ni nani huyo? A man called Peter. Wakamsulubisha kichwa chini, miguu juu. Lakini akawaambia, nyinyi mnatawala leo, Kristo atatawala milele. Kuna ufalme wa milele uko hapa mbele yetu. Ufalme wa milele uko hapa mbele yetu, unakuja. Baada ya kutoka katika ufalme huu, tunaingia katika ufalme wa amani. Msomaji, naomba unisaidie.
Mwalimu,
Kitabu kinaitwa Danieli 2:44. Usikilize, tunaingia katika ufalme unaokuja. Msiogelee Ruto, sijui Raila. Tenani anatakuja kutawala. Ongelea Kristo anatawala, anakuja kutawala. Wachana na Raila na Ruto, hawatakusaidia.
Leo watu badala wasungumzie ufalme wa amani, wanazungumzia ati nani atatawala 2032. Badala ujiulize kama utakuwa katika ufalme unaokuja. Inawezekana hata hiyo 2032 isifike kama Yesu hajarudi. Soma tusikie.
Inasema, na katika siku za wafalme hao
Ehe. Na katika siku za wafalme hawa
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Kwa hivyo kuna ufalme ambao Mungu atafanyaje?
Atasimamisha wa mateka,
Baada ya ufalme wa mateso, tunaingia ufalme wa amani.
Wa amani.
Biblia Yesu anawaambia hawa hawana amani, kama vile nawapea amani, hawa hawawezi kuwapea amani.
Amani.
Hawawezi. Wanawatawala Kwa nguvu.
kwa nguvu.
Kama wewe ni mcha Mungu, wewe ni adui yao, lakini ukiungana nao unakuwa rafiki yao.
Kweli.
Msomaji,
Mwalimu,
hebu kwanza niwekee next tunapoingia katika sehemu zingine. Tuendelee hapo mbele. Tuendelee hapo mbele. Mbele, mbele, mbele. Tena, tena. Hapa. Zimewekwa zikiwa kubukubu. Ni mahali wa Kristo walikuwa wanawekwa wakiteswa.
Stadium.
Stadium za mateso. Sasa hii mnaenda stadium kuangalia mipira. Stadium haikuwa ya kuangalia mipira, ilikuwa ya kuangalia Wakristo wakiteswa. Wewe niambie, kwa ajili ya imani. Utakaa mbali kumetuchosha moyo kukawia hivi, utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja kutukufu. Wanasema dunia imetukiwa halali kufa. Twende bana. Tena. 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 Sikilizeni. Endelea. Hapo. Sasa nataka uniwekee kasauti. Kwanza mimi tutaiba hii wimbo na nyinyi mkisoma vile wanafunzi wa Yesu walivyouawa. Kwa nini waliuawa? Kwa kutetea imani. Simama kwanza hapo. Hebu nisaidie Yuda 1:3. Yuda 1:3. Watu leo badala watetee imani wanatetea madhehebu. Majina Catholic, Full Gospel, SDA. Hizo ni vitu gani hiyo? Jina halisaidii mti. Matunda ya mti ndio inasema mti ni wa aina gani. Leo watu wamekataa imani. Nasikia, usiingilie SDA, usiingilie Katoliki, usiingilie PCA. Haya ni majina bana. Hizo ni madhehebu na Mungu hayuko kwa hiyo madhehebu. Ni kama leo Yohana Mbatizaji akija leo hataingia kwa hiyo madhehebu, sijui ya SDA, sijui Katoliki, sijui PEFA. Alisema ni mtu aliye nyikani. Ndio naona tumeacha madhehebu. Tulikuwa ndani ya madhehebu. Baada ya kufunuliwa present truth, tuliacha madhehebu tuliyoyapenda. Tulikuwa na marafiki, tuliacha. Tukaondoka ili tuweze kuwa huru kusema ukweli. Maana hawangeweza kustahimili ukweli tulio nao saa hii. Wana fikiri wakati hawa wanakuja, si wanaenda kuhubiri hapo barabarani, alafu mtu ambaye ni mshirika wa kanisa fulani anasema ondokeni, mko hapa mbele. Si angalau atangekuwa Muislamu
Kweli.
Ingekuwa inaingia kwa akili. Lakini Mkristo mwenzio tena tuliyehubiri naye wakati fulani tulipokuwa na mkutano mmoja hapa juu, alikuwa mmoja katika kuhubiri. Sasa amegeuka akawa adui. Yaani msomaji, hebu kwanza nipe 10:36 kitabu cha Mathayo.
Mwalimu,
Yesu anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Sasa wakati ukweli utakapofunuliwa, wale unaodhani mko pamoja Watageuka, watakuwa maadui. Soma tusikie.
Inasema 10:36, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, ni wale wa nyumbani mwake.
Inasemaje? Hey! Adui za mtu ati. Kwa hivyo wakati ukweli utakapofunuliwa, wakati wa sasa waliokuwa ndugu watageuka wawe, kwa sababu wanapenda madhehebu bila kupenda ukweli.
Maadui, madhehebu, Ukweli.
Unaona wametufanya kuwa maadui, wanatutangaza kila mahali. Yaani ni shida. Msomaji, nataka tuibe wimbo, tuweke tuibe wimbo.
Mwalimu,
Nyinyi kazi yenu ni kusoma tu, unasoma tu. Wanafunzi wa Yesu vile waliuawa chini ya utawala wa Kirumi, waliuawa hivi.
Hatutaki mkose kuzijua habari za waliolala usingizi wa mauti, kwamba wataamka waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu wataamka. Hatutaki mkose kuzijua habari za waliolala usingizi wa mauti, kwamba wataamka waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu wataamka. Hakuna ufufuo wa uzima kwa waliokufa katika dhambi, wala hakuna ibada ya maombezi ya kuwafanya wawe huru. Ufufuo wa uzima ni kwao ambao majina yamo kitabu cha uzima. Sauti ya Yesu itakapowaita watakuwa washakuamka. Ufufuo wa uzima kwa waliokufa katika dhambi, wala hakuna ibada ya maombezi ya kuwafanya wawe huru. Ufufuo wa uzima ni kwao ambao majina yamo kitabu cha uzima. Sauti ya Yesu itakapowaita watakuwa washakuamka.
Yaani hakuna kuombewa utakapokufa. Hakuna kifo kibaya kama mwenye dhambi. Waliokufa hawa walikufa wakiwa washindi, walilinda imani yao, hawakufa katika dhambi. Roma ya leo wanaua watu katika dhambi ili waweze kuingia katika moto wa jehanamu. Lazima watu wafanye maamuzi kuacha mifumo iliyoingizwa mafundisho ya uongo.
Mauti yatutenga nao ndugu na jamaa, lakini iko ng'ambo yenye matumaini. Waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu wataamka. Tangu mauti yatutenga nao ndugu na jamaa, lakini iko ng'ambo yenye matumaini. Waliolala katika Yesu, matendo yao yawafuata. Heri waliolala kwa Yesu wataamka.
Hakuna ufufuo wa uzima kwa waliokufa katika dhambi,
wala hakuna ibada ya maombezi ya kuwafanya wawe huru. Ufufuo wa uzima ni kwao ambao majina yamo kitabu cha uzima. Sauti ya Yesu.
Nataka niwaambie sasa, hawa waliouawa chini ya utawala wa Kirumi inaitwa wapagani wa Kiroma, zama za giza, waliuawa Wakristo takribani milioni 100. Lakini Roma ya sasa yenye inatawala hapa Rare, wanasikilia serikali na wanashikilia dini, dini za Lale wametekwa.
Weka next. Tuonyeshe mahali ambapo nataka niwaite wito ili kesho uje. Maana hapo ndipo tunaingia. Sasa twende nikuonyeshe kitu hapo. Twende kidogo.
Na sheria za kuja kukuta kwamba
Twende kidogo, twende kidogo, twende kidogo. Endelea, endelea, endelea. Endelea bado.
ambao.
Endelea bado. Endelea tu. Endelea tu. Hapo. Simama hapo. Hii inaitwa pause, pause, pause.
Environment, the urgent needs of migrants and human.
Rudi nyuma kidogo, hii ondoke hii.
Anyone who has two coats?
Hapo, pause. Sasa hii ndio Roma ya kanisa. Huyu ndiye ambaye ama system hii, nisiogelee mtu, maana huyu ni mtu wa kawaida, ingawa ametekwa akawekwa kiongozi wa serikali hiyo. Sasa akiwekwa anaitwa the head of state. State gani? Anaitwa kiongozi wa nchi. Nchi gani? Kwanza anaitwa rais wa Vatican. Alafu anaitwa rais wa dunia nzima. Huyu ndiye rais wa dunia nzima. Marais wote wako chini yake. Ofisi zote devil worshipper, Illuminati, Freemason, Jesuits, wote wanaripoti kwa ofisi yake. Sasa kupitia yeye shetani amepitisha ajenda. Kwanza vita ni kati ya ibada. Vita ni ibada. Usidhani ni vita ingine. Shetani anataka ibada, Mungu anataka ibada. Kupitia kiongozi huyu wa nchi, shetani anatumia yeye kuunganisha dini zote ziwe dini moja. One world religion. Alafu ataunganisha serikali zote ziwe serikali moja, one world order. Unaona wamejificha kwa vitu zinaitwa climate change. Leo hapa Kenya tuna ofisi ya mtu anaitwa Brigade. Kwa nini ofisi ya Brigade inafanya nini Kenya? Ngoja nikwambie. Ni kwamba serikali za dunia zimeanza kujipanga. Kenya ndio mlango wa Afrika. Afrika mzima. Shetani akitaka kuingia Afrika anaingilia Kenya. Ndio unaona hata corona ndio kusemekane Afrika corona iko Kenya first. Hizo zingine zinafuata baadaye. Kwa nini? Huyu jamaa ndio naona wakati alipokuja Kenya, nani alitangulia kwanza? Obama akaja. Akaja akafanya promotion ya nini? Ya ushoga.
Soga.
Alafu baadaye huyu akaja. Tunakuja tunadanganywa na marais wetu. Oh, sisi hatutaki ushoga, lakini hawapigi sheria. Ikienda katika mahakama inapita. Mashoga wa Kenya wanaruhusiwa kiserikali kufanya ushoga wao. Hakuna serikali ya Kenya haiwezi kuchukulia mtu hatua shoga, isipokuwa Uganda. Na kwa kufanya hivyo Uganda wanapewa vitisho, hamtapata msaada huu, hamtapata msaada ule. Kwa nini? Huyu ndio naona anaitwa Mungu wa dunia, Baba Mtakatifu. Sasa nini amefanya? Msomaji, Danieli 7:25.
Mwalimu,
Anafanyaje?
inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, ataazimu kubadili majira na sheria.
Alafu atafanyaje? Sheria ya ibada atabadilisha. Shetani atatumia mamlaka ya nchi kubadilisha ibada ya Mungu. Ibada inabadilishwaje? Hebu kwanza nisaidie 4:9. Kitabu kinaitwa Waibrania. Wacha nikwambie, ibada ina mambo mawili. Ibada ina siku yake na anayeabudiwa. Ibada ziko mbili duniani. Ibada ya mnyama ambaye ni mfalme na ibada ya Mungu. Sasa kuna siku mbili ambazo zitapigwa vita. Zitapigana vita. Wachana hii ya Waislamu ya Friday, hamna kitu hapo.
Siku zitapiga na vita ni mbili, Jumapili na Jumamosi. Lakini kwa sababu duniani watu ni wengi wanaokubali Jumapili, Jumapili itapita na itakuwa ni sheria inaitwa Sunday law, sheria ya Jumapili. Kwanza sheria ya Jumapili inaonyesha nini? Mamlaka hii inatawala dunia. Ndio naona hakuna ofisi yoyote ambaye ni ya kiserikali ama imeandikishwa kiserikali kama vile bank. Bank hata ukienda Warabuni siku ya Jumapili wanafunga. Kwa nini? Inaitwa sign ya authority of Rome, sheria ambayo inaonyesha Roma inatawala. Sunday imewekwa, na ndio naona watasema kwa sababu ya climate change lazima kuwe na siku ya ardhi kupumzika. Kwa hivyo watu wafanye kazi siku sita, lakini siku ya saba ambayo watasema ni Jumapili, nchi ipumzike. Wanasema kwa kufanya kazi mpaka siku ya saba inaleta kitu inaitwa climate change. Wataweka sheria, ndio naona wamejificha hapo kwa climate change. Baadaye walete sheria ya ibada ya Jumapili. Ibada ya Jumapili ikifika, mjue mmepokea alama ya mnyama 666. Upende usipende, ulie ucheke, uruke juu waue chini. Huo ni ukweli. Msomaji, soma andiko.
Mwalimu, inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Inasemaje? Kwa nani? Kwa hivyo lazima ibada inapopiga vita, lazima kwanza Sabato ibadilishwe.
Ibadilishwe.
Lazima Sabato ibadilishwe. Sabato lazima ibadilishwe. Ibada ikipigwa vita, lazima ibada Sabato ifanyeje?
Ibadilishwe.
Ibadilishwe. Na kwa kubadilisha Sabato kuna madhara makubwa, kwa sababu ni agano la Mungu la milele. Msomaji, kuna kitabu cha historia na kuna catechism, sijui mnaye, ya maswali na majibu.
Mwalimu,
Maswali na majibu. Nataka niwaonyeshe ni nini kinasababisha ibada iwe imebadilishwa, siku inabadilishwa na anayeabudiwa anabadilishwa. Makanisa ya leo wanaabudu Mungu badia aliyeletwa na Hawa. Makanisa ya leo hata msikiti te Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanasema ati Mungu ni mkubwa, lakini ukiwauliza nani huyo Mungu mkubwa, ni Mungu wa Hawa, wa Hawa waliotengeneza. Msomaji, naomba unisaidie ukurasa wa 133.
Mwalimu,
Inasemaje?
inasema
Soma kwa gozi.
inaitwa katekisimu ya maswali na majibu.
Imetokana
Inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
kanisa, kanisa.
Katoliki. Katoliki.
Haya, soma nisikie.
Inasema ukurasa,
Toa hii picha hii. Uniachie ile iko huko ndani. Ehe.
inasema ukurasa wa 333, 133.
Inasemaje? Hey. Amri ya tatu.
Inasema
Inasemaje?
katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya pumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Katika Agano la Kale. Ndio. Hey. Alivyo. Ndio. Maliza.
Ilikuwa ni siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Twende.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Ehe. Ikawa kumbe walibadilisha siku ya Mungu ikawa haikuwa.
Jumapili. Haikuwa Jumapili. Haikuwa Jumapili.
Rudi hapa kidogo.
Inasema
Sikiliza. Ziko hapa siku tatu. Yesu amekufa kaburini, kufufuka kwake. Katika kufufuka kwa Yesu hakuna mahali alisema ndio siku ya ibada, na kama iko mtu atoe hapo. Yesu katika kufufuka kwake, ukitaka kuadhimisha kufufuka kwa Yesu, mimi nauliza watu wa Jumapili, ati unajua tunaenda kanisani Sunday kwa sababu tunaadhimisha kufufuka kwa Yesu. Kwa nini hamuadhimishai kukufa? Mnafufuka na hamkufi. Mnavaa kama ni kuadhimisha kufufuka, Muadhimishe mpaka kukufa. Lakini ukisoma Biblia katika Warumi 6:6 inasema mtu ambaye anabatizwa anakufa na anafufuka. Kwa hivyo kuadhimisha kufufuka kwa Yesu si kwenda kanisani Sunday, ni kubatizwa kwa maji mengi. Hiyo ndio kuadhimisha kufa kwa Yesu. Lakini siku ya ibada imewekwa hapa. Ndio naona hapa kuna kitu moja. Ukisoma kitabu cha Isaya, msomaji, hebu nisaidie Isaya 9 mstari wa 14 na 15 kuonyesha kitu.
Mwalimu,
Hapa kuna Sunday, pale kuna Friday. Nataka usikie andiko hiyo nikuonyeshe kitu. Alafu nataka niwaombe watu walale. Msifanye mkutano huu potelee bure. Kwa maana mkikataa mtakuwa mumekataa sauti ya Mungu. Soma tusikie. Inasemaje?
Inasema kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia.
Hey! Nini? Kichwa na anagusa katikati.
Mkia. Hapana.
Anakata wapi?
Kichwa, mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
Na alafu hey! Maliza.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Ndiye alafu ndiye Huyu ni Muhammad, si ndio?
Kweli.
Huyu naye ndiye yule baba mzee kuheshimiwa, anaitwa Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Yeye atakatwa.
Atakatwa.
Na huyu atakaa.
Atakatwa.
Hebu nisaidie Zakaria 13:8.
Inasema Zakaria 13:8.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
13:8 inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali.
Zakaria nini? Safi. Mafungu mawili yatafanyaje?
Yatakataliwa mbali.
Mafungu mawili yatafanyaje?
Yatakataliwa mbali.
Alafu Wao watafanyaje?
nao watakufa. Watakufa.
Watafanyaje?
Hawatakufa.
Ndio.
Asema Bwana.
Maliza.
Lakini fungu la tatu litabaki humo.
Kumbe litabaki wapi?
Humo.
Lakini haya mawili Yatakufa.
yatakataliwa mbali. Yatakufa.
31:15 Kutoka.
Inasema 31:15
Inasemaje? Kutoka.
Ehe, acha nifike mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
15 Inasema kazi itafanywa siku sita.
Kutoka. Kazi itafanywa siku ngapi?
Siku sita. Lakini siku ya saba.
Lakini siku ya ni nini?
saba Ni sabato ya kustarehe kabisa.
Tena
takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya katika siku hiyo Hakika yake siku hiyo atauawa.
nini? kazi siku hii, hakika yake Ndio mafungu mawili yatafanyaje?
Yatakatwa.
Yatauawa. Kwa nini? Wanafanya kazi siku ya ngapi?
Ya saba.
Wanafanya kazi siku ya saba. Lakini hawa watabaki.
Watabaki.
Hatusemi lazima ati kwa sababu wewe unaenda kanisani Jumamosi ati lazima uokolewe. Lakini muhuri wa Mungu iko hapa. Watu waaminifu wanapigwa muhuri na hiyo ibada. Vita ni kati ya ibada. Msomaji, chukua kitabu cha historia, uko naye?
Mwalimu,
Iko kwa gari. Ndio hiyo. Ukurasa wa 500 225. Sikiliza. Hii usifikiri wachungaji wenyu watawaambia hii. Wewe naomba nyinyi nyote ni mashahidi. Kama kuna kitu nimesema yangu, mniambie. Sasa sikia. Ibada kubadilishwa. Mungu hakuagiza mtu yoyote abadilishe ibada yake. Mnyama amebadilisha ibada ili watu wafe katika dhambi. Badala mkatwe kichwa, mnakufa katika dhambi ya kuvunja amri ya Mungu ya nne ya ibada. Alafu nikuonyeshe Mungu badia anayeabudiwa na makanisa yote, inaitwa WCC, World Councils Church Councils, yani umoja wa makanisa duniani. Wana Mungu wao ambaye nitakuonyesha. Hapatikani kwa Biblia. Hapatikani kwa Biblia. Anapatikana kwa hizo vitabu zao. Msomaji, hebu nisomea, kuna kwanza nisomee kichwa.
Mwalimu,
Kichwa cha mada.
The Church and Roman Emperors.
Kwa hivyo ni kanisa na watawala wa Kirumi, kama Mungu alivyosema.
wa Kirumi,
Watawala wameingilia Walipoingilia kanisa, nisomee hapo remain the official residence.
kanisa.
Iko hapo.
Inasema Inasema
Inasemaje? remain Remained the official residence of the popes until the 14th century. Iko hapo. 225 ukurasa. Remained the official residence of the popes.
Nimeipata mwalimu.
Soma.
Inasema remained the official,
Remained the official residence
inasema remained the official residence of the popes until the 14th century.
of until Costa
Constantine
also Sunday
also declared Sunday a public holiday and day of rest for the service of God.
a day. Nani aliweka Sunday iwe public the day off for the service Nani aliweka?
Constantine holiday rest of God? Constantine.
Nani aliweka?
Constantine.
Mungu akaweka.
Hapana.
Mungu akaweka Constantino.
Sabato. Sunday.
Mungu akaweka Constantino.
Sabato. Sunday.
5:29 Matendo.
Inasema 5:26 Matendo ya Mitume.
Inasemaje? 29.
29 inasema Petro na mitume.
Inasemaje? Petro na mitume.
Petro na mitume wakajibu Wakisema, imetupasa kumtii Mungu wanadamu.
Wakajibuje? Wakisemaje? kuliko Tunafaa kumtii kuliko Kumbe ibada ya Mungu iko ya mwanadamu, ya Mungu, ya wanadamu, Alafu unakuja hapa utafuta wajumbe wa Mungu, utoe wapi?
Mungu wanadamu. Jumamosi, Sunday, Jumamosi, Sunday.
Hapo utawapata tu manabii wa uongo. Hapa utawapata tu manabii wa Mungu. Hawa hakuna mtu ambaye katika manabii wote hakuna aliye amewahi kuwa wa Jumapili, na kama kunaye mtoe hapo. Sasa msomaji,
Mwalimu,
ni saa ngapi? Haya, niwekee video hapa kuonyeshe kitu. Ifungue yote niwaonyeshe. Alafu kesho tukutane pale juu. Pale juu mahali wanauzia mchanga. Hapo factory. Factory ya kahawa hapo. Hapo ilikuwa factory ya kahawa. Kesho tunaanza na Waislamu kuanzia saa 9 kamili. Qur'ani si kitabu ya Mungu. Hii Qur'ani ni kitabu ya shetani mwenyewe. Ama hamuamini? Uko na baruani hapo?
Iko.
Nisaidie Qur'ani 2:97. Hiyo ni verse hiyo. Ama ni baruani 2:97. Hiyo inaitwa yani hiyo nakuonyesha kidogo. Tulia hapo. Haya. Nisomee.
Inasema sema
Muhammadi sema
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Gabrieli,
basi huyo
adui wa Gabrieli
ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Nani aliteremsha Qur'ani?
Adui wa Jibril.
Jibril ni Gabrieli, malaika wa nani?
Gabrieli, Wa Mungu.
Adui wake akateremsha
Shetani Qur'ani.
Uko na kitabu kidogo hapo kinaitwa Asili ya Majini.
Iko.
Hebu nipe ukurasa wa 20. Alafu nyinyi mmewekewa msikiti pale ate muende ibada. Te Allahu Akbar. Uko ndani majini wamejaa, wanarukaruka tu. Ukurasa wa 20.
Inasema Inasema ni bahati mbaya, kwamba Adamu na Hawa
Ehe. Ni bahati mbaya ate Adamu na
hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Na kuwa Waislamu.
na nani kuomba ni nani? Ni nani?
Ni Mtume Muhammad tu aliyesilimisha shetani Muislamu.
ndiye akawa Kumbe shetani alifanyaje?
Alisilimishwa na Muhammad Muislamu.
akawa Kwa hivyo shetani leo ni Shetani leo ni Alafu tunaenda kusilimu.
Muislamu. Muislamu.
Qurani 72, hebu anzia mstari wa kwanza. Farisi. Yaani hiyo nakuchukulia kidogo. Kesho pale. Alafu kama mna marafiki Waislamu, muambie watafute mwalimu yoyote duniani Aje atetee Uislamu lale. Tuko hapa kesho na kesho kutwa mpaka Ijumaa. Kwa hivyo hakuna mwalimu ambaye wanataka popote watumie pesa ya ndege afike. Kwanza ile inaitwa Suratul Jin, sura ya maji, Sura ya majini.
Ya majini.
Yaani Qur'ani kuna sura inaitwa ya majini. Sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha, sura ya ufunguzi. Sura ya pili wanasema sura.